Halo Tanzania, mimi kwa majina yangu naitwa Edith, Mtanzania ambaye ninaishi Uingereza. Kila baada ya majukumu yangu napenda sana kufuatilia Mkoi TV Online, kwani ndio channel pekee ambayo inaleta simulizi na mapito ya watu ya kweli. Kupitia mapito hayo nimeweza kujifunza mengi. Pia imeweza kunisaidia kuniweka karibu na Mungu. Kwa mfano, niweza kusikiliza stori ya dada mmoja ambaye alikuwa ameolewa Nigeria, alipitia magumu lakini alimtumainia Mungu mpaka akaweza kufanikisha kurudi nchini salama. Hivyo basi, nawe nakusihi ufuatilie Mkoi TV Online ili uweze kujifunza mengi. Zaidi ya hayo, ili kuisapoti Mkoi TV na kuomba ulike, usubscribe, ucomment na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification. Asante sana. Bye.
Mkoi TV.
Mimi ni mzaliwa wa Tanga, nimezaliwa Korogwe. Baada ya hapo tukaja tukahamia Kabuku. Kwa hiyo hata masomo yangu ya darasa la kwanza mpaka la saba nilisomea Kabuku. Nilimaliza kidato cha nne nikiwa Korogwe. Nikapata tena nafasi ya kuchaguliwa kuendelea kidato cha tano na sita. Baada ya kumaliza masomo yangu ya kidato cha sita, pia nikachaguliwa kuingia chuo. Nikaja nikaanza chuo kikuu Mlimani. Baada ya kumaliza hapo, namshukuru Mungu nikapata kazi katika benki moja, kwa sababu nilisomea utawala. Kwa hiyo katika benki niliajiriwa kama katika kitengo cha utawala. Kwa kweli namshukuru Mungu, nilifanya kazi yangu vile ninavyotakiwa, nikawa pale kwa muda mrefu, nilifanya kazi yangu vizuri. Ofisini kwetu kukawa kunahitajika muhasibu, nafasi ya muhasibu ilikuwa hakuna. Kwa hiyo mkubwa wangu alinitafuta, nikapewa kitengo cha uhasibu, nikawa nafanya hiyo kazi. Kwa hiyo nilihamishwa katika utawala, nikawa muhasibu. Kwa kweli namshukuru Mungu, maisha yalibadilika kutoka kwenye utawala mpaka kuwa muhasibu. Nilikuwa mtu mwingine, nilikuwa naishi maisha mazuri, napata ambacho nilikuwa nataka. Nilikutana na kijana mmoja ambaye tulipendana, tulianzisha mahusiano yetu. Basi namshukuru Mungu kwamba alinipenda na mimi nilimpenda mpaka tukafikia hatua ya kuenda kutambulishana kwa wazazi wetu. Nikaenda kwao na yeye akaja kwetu. Maisha yalivyokuwa yanaendelea, ikafikia tukavishana mpaka pete za uchumba, akatoa na barua. Baada ya hapo mwenzangu aliondoka, akaenda kuendeleza masomo yake nje ya nchi. Alienda kuchukua masomo yake ya udaktari kwa sababu wakati tunakutana naye alikuwa amemaliza chuo Mlimani hapo hapo nilipomaliza mimi. Kwa hiyo aliniambia kwamba anahitaji kuendeleza elimu yake. Lakini namshukuru Mungu, wakati anaondoka tayari tulikuwa tunajua kama yeye ni mchumba wangu na yeye anajua mimi ni mchumba wake. Kwa tayari tuna mahusiano. Kwa hiyo tuliendelea hivyo, mwisho wa siku kamsindikiza mchumba wangu akaondoka, nikabaki mwenyewe, nikarudi na kuendeleza maisha yangu. Baada ya kuja na kuendelea maisha yangu, ndipo nilikutana na kijana ambaye amenifanya nifike leo hapa. Kwa kweli huyo kijana amenifanya nikiwa nikimkumbuka na najuta, kwa sababu sikujua kama ni kijana tapeli, kijana muuni ambaye amenisababisha nikikumbuka tukio ambalo amenifanyia, yani najisikia yani ni mtu ambaye amenifanyia udhalilishaji wa juu sana, udhalilishaji ambao sitokaa ni usahau. Ni mtu ambaye amenifanya sitokaa ni msahau. Nikarudi nikawa naendelea maisha yangu. Nilipokuwa kazini nilikuwa nakuwaga busy sana na kazi, na kama mnavyojua ukiwa benki unakuwa busy sana. Lakini huyu mtu alikuwa ananisumbua, yani mpaka kwa sielewi hata nilikuwa nifanye nini. Kijana huyu kwa kweli alinisumbua sana. Alianza kwa kunitumia message. Niamkapo asubuhi nakutana na message zake, nikiwa usiku kitandani nakutana na message zake. Message zake mara nyingi ukizisoma ni mtu ambaye anaonekana yani anajua kubembeleza mtu, anajua kumshawishi mtu. Alikuwa ni mtu ambaye yani hata kama ungekuwa wewe msichana mwenzangu, nahisi pia labda ungeingia kwa sababu ungemuelewa na ungemkubalia, kwa sababu kwa kweli alikuwa ni mvulana mwenye maneno matamu ambayo yanaweza kumvutia msichana wowote, mwanamke yoyote. Kwa kweli Amenifanya nilikuwa sipendi, lakini mwisho wa siku nikawa najaribu kuwa yani kuwa naye, kuingia naye katika kile kitu ambacho kwa anakitaka. Nilijikuta tu namuelewa, japo ilikuwa ni ngumu, lakini nilijikuta tu yani. Kwa hiyo ikatokea siku moja nikafikiria, nikaona bora nimpigie simu ili japo nimsikie sauti yake na nijue yeye ni nani. Kiukweli nilimpigia simu, nikamwambia sawa, unahitaji nini? Kiukweli alikuwa ni mwanaume ambaye ana maneno yani, sijui hata nielezeje. Alikuwa anadai kwamba anahitaji tu wote katika mahusiano na ananipenda yani. Yaani unajua ni hata wewe msichana kuna maneno ukiambiwa na mwanaume mwenyewe unahisi kweli yeye hapa nimepata. Nilitamani kujua, nilimuuliza amepata wapi namba yangu. Kiukweli hakunijibu, alichodai kwamba yeye kwamba mimi najua nilipopata na kwa sababu nimetafuta kwa kuwa nilikuwa nakupenda. Kwa hiyo nilitafuta namba zako. Akadai kwamba alikuja pale ofisini kwangu napofanya kazi, akanikuta pale. Anachodai yeye kwamba nilimpa mimi, lakini kwa kweli mimi sikumbuki kama nilimpa namba, lakini yeye anachodai yeye kwamba ananipenda na ndio maana aliamua kunifuatilia na kupata namba zangu. Kwa kweli baada ya kuwa nimeongea naye kwenye simu, nimemsikia maneno yake, yani sijui hata nielezeje. Nijikuta yani moyo wangu unabadilika, akili zangu, fikra zangu zote zinahamia kwake. Sijui kama ulitumika utamaduni fulani wa kuniharibu akili kwamba nimpende au sijui, sikumbuki, ila nilijikuta tu nampenda. Tulipanga tukutane. Tulikutana maeneo ya Best Bite karibu na kituo cha Oysterbay. Tulionana hapo. Kwa hiyo nilitoka kazini nikaenda kwenye gari langu. Kabla sijaanza safari ya kutoka kuelekea huko, nikampigia simu kumuuliza, akaniambia kwamba yeye ameshafika. Kwa hiyo nikatoka nikaelekea huko. Nilipofika pale nikamkuta, kwa kweli alikuwa ni mwanaume mtanashati, mwanaume ambaye hata wewe mwanamke mwenzangu au mdada mama usingeweza kukataa kwa chochote. Na kingine alikuwa ni mwanaume ambaye mnyenyekevu, anaongea kwa huruma, mpole, mpaka machozi alikuwa anamtoka. Kwa kweli nilishindwa kuvumilia. Na kingine aliniambia kwamba alikuwa na mwanamke, mwanamke wake alipata mwanaume mwingine ambaye kidogo anahisi kwamba ana hela, kwa hiyo alimwacha yeye akaenda kwake. Yaani kwa kweli sitaki hata kuelezea ilivyokuwa, kwa sababu hata huruma yake ilizidi. Alikuwa yani mnyenyekevu, machozi yanamtoka akiomba kuwa na mimi. Kwa kweli nilishindwa kuvumilia, na mimi mwenyewe nilijikuta moyo wangu unaingiwa na huruma kwake. Aliniambia stori fupi kuhusu mwanamke wake, nikamuelewa. Akasema kwamba anahitaji kuwa niwe mtu wa kumpa faraja. Kwa hiyo maneno yake yalinifanya kwamba nishindwe kuvumilia, nikaamua na mimi kumkabidhi moyo wangu. Lakini kabla ya kumkubalia, kwanza nilimwambia hata mimi pia na mchumba wangu na nina pete ya uchumba. Alichonijibu akaniambia sawa, hamna shida, kwa kuwa na mimi nataka tu ni mtu wa kunituliza moyo wangu na mtu wa kunifariji, hiyo haina shida. Basi na mimi nikabidi tu nikubali, nikafunguka, nikamwambia sawa, hamna shida. Tukamaliza maongezi yetu, kila mtu alitoka na kwenda kupanda kwenye gari yake kuelekea nyumbani. Baada ya hapo mahusiano yalizidi, yani kama mapenzi yaliendelea kuwa mazuri, tukawa tuna chat kwenye message, baby baby nyingi, mpenzi wangu, mke wangu, kawa tayari yani penzi limeshamili. Ni mtu ambaye anajua nina kazi nzuri kama alivyoniambia na anajua ninachokifanya, lakini bado alikuwa yuko karibu na mimi. Na wala pia sikujua chochote kwamba kumbe mwenzangu alikuwa anawekeza kwangu. Kwa hiyo yani nilikuwa tunajua ni mapenzi mazuri nini lakini sikujua kama atakuwa ni mtu mbaya, sikujua kama atakuwa ni mtu ambaye alikuwa kuna kitu anataka kutoka kwangu. Baada ya mawasiliano mazuri kwenye simu na kuwa pamoja kwa muda mrefu kupitia simu, lakini pia tulikuja tukapanga siku ya kuonana mimi na yeye. Kwa hiyo tulikaa tukaelewana tupange siku ya kuonana, tukapanga ilikuwa siku, nakumbuka siku tuliopanga ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Nilijiandaa kwa kutoka kwenda kuonana naye, na mimi nikasema hiyo siku sawa, nitaaga mimi kazini ili nielekee huko. Wakati natoka naelekea kwenye gari, nikampigia simu, nikamuuliza je, ni nani anaanza kufika hapo au tunaongozana wote na ni wapi tunapokutania? Kwa hiyo alichonijibu akaniambia ni maeneo ya Magomeni kwa nyuma kule kuna hoteli fulani tulipanga tuonane. Nikachukua gari yangu na mimi nikaanza safari kuelekea huko. Nilipofika hapo aliponielekeza nikaenda mpaka chumba alichonielekeza. Kitu ambacho sitosahau ni kile chumba ambacho nimeingia. Kilikuwa chumba namba 101.
Ni chumba ambacho sitokaa nikisahau kwa tukio ambalo limetokea mle ndani. Nikagonga basi ule mlango, nikaingia ndani. Kuingia ndani nikamkuta mwenzangu yuko pale ameandaa vinywaji, ameandaa vitu ambavyo mimi mwenyewe sikutegemea. Yaani alizidi kunipagawisha, kunifanya kwamba nashindwa niongee nini. Nilibaki tu kutulia na kumwangalia. Basi tukaanza kuvitumia vitu vilivyokuwa hapo pale. Lakini kitu ambacho nilikuwa nashangaa, mwenzangu alikuwa na uharaka wa kufanya, alikuwa yupo haraka mno. Lakini pia kitu kingine kilikuwa kinanishangaza, alikuwa yuko busy sana sana na simu. Ingawa sikuwa na wasiwasi, nikajua tu labda atakuwa tu anachati tu kawaida, labda na watu wake anawasiliana nao. Tukawa tumekaa tunaendelea na kupiga story, tunatumia vinywaji tulivyokuwa navyo, maana alinunua whisky, wine, mabia, yani vitu kibao, yani mpaka mwenyewe nilikuwa nashangaa. Lakini tukaendelea kuvitumia vile vitu tukiwa hivyo tulivyo. Mwisho wa siku kama dakika 7-8 zilizopita tukasikia mlango unagongwa. Mwenzangu ndani aliuliza, nani anagonga mlango? Wewe unagonga mlango nani? Yani alikuwa anamuuliza yule mtu alikuwa anagonga mlango, wewe nani? Alichojibu yule wa nje, sauti ambayo ilikuwa inatoka kwa kweli sio sawa, ilikuwa ni sauti ya kike. Akamwambia mimi mhudumu. Akamuuliza tena, unataka nini? Yule dada akajibu kwamba nimekuletea chenchi yako. Ikabidi aelekee kufungua mlango. Hapo ndo palinifanya yani nijikute mtu wa tofauti sana, kwa sababu kitendo kilichokuwa kimeendelea kutoka hapo kilikuwa ni kitendo cha ajabu, cha kudhalilishana na cha unyama. Inasikitisha. Baada ya kwenda kufungua mlango, yani mlango ulisukumwa kwa nguvu na watu wasiopungua chini ya 6 au 7 8. Kwa kweli yani inauma, inasikitisha, kwa sababu waliingia watu kama 7 au 8. Baada ya kuingia tu watu wawili walikuwa wakiendelea kunipiga picha. Nijikuta nimeshikwa na butwaa, nashindwa kuongea, nashindwa kufanya chochote. Nilikuwa napigwa tu picha za ajabu, nikijitahidi kujifunika hata na kitu basi. Nijitahidi hata kuvuta shuka ili nijifunike. Akaja yule dada akalivuta kwa nguvu. Nilienda kupigiza kichwa chini. Nilipasuka kwa kweli. Mpaka sasa hivi na alama iko hapa juu ya paji langu la uso, juu ya jicho langu. Damu nyingi zilimwagika. Yaani niliumia sana. Yaani baada ya pia siku, yani maumivu nayasikia, lakini yalikuwa siyasikii vizuri kwa sababu bado nina butwaa na kitu ambacho kimetukia. Lakini niko pale chini na bado picha zilikuwa zinaendelea kupigwa na nilikuwa bado sielewi nifanyeje. Yule dada akatoka pale nilipokuwa mimi, akamfuata yule mwanaume, akaanza kumgombeza, kwa nini umetoka nyumbani umekuja huku? Kitu gani unakosa? Umeniaga mimi nyumbani, umetoka umeniambia unaenda Arusha. Hapa ndo Arusha. Wewe umetoka huko unakuja huku kwenda kukutana na malaya wako. Wewe mwanaume mbaya sana. Sijui kaongea maneno mengi kwa kweli, lakini neno la kuniita mimi malaya liliniumiza, lilinichoma. So mimi sio malaya kama alivyokuwa anajua. Na isitoshe na kazi yangu nzuri, nafanya kila kitu ambacho nahitaji napata. Kwa nini aniite malaya? Lakini nilizidi tu kupagawa kwa kweli. Aliongea maneno mengi sana, alipiga kelele dada, kitendo ambacho kilifanya mpaka watu wa nje wasogee kutaka kujua kina nini kinaendelea. Baada ya hapo yule dada baada ya kuongea sana, mwisho wa siku nikaona kuna watu ambao walivaa kiraia kama yani wakawa wameshika na pingu, kwa nikajua ni watu wa usalama. Walikuwa wawili na wapiga picha walikuwa wawili, na huyo mdada na mdada mwingine na mkaka mwingine ambaye sikujua naye anahusika nini. Kwa wale wawili ambao walikuwa kama ni wana usalama wakaanza sasa kututuliza. Yule dada ikabidi aje kwanza kuchukua nguo zangu. Alichukua nguo zangu zile akazimwagia maji, akazichukua yani akazifanya kama tambalala deki kwenye ile damu. Kwa kweli nikawa najikuta kwamba naondokaje, navaa nini, kwamba aliamua kabisa na yani aliamua kabisa kunidhalilisha moja kwa moja. Kwa baada ya kutulizwa tulizwa pale ile kuongea ongea wale maaskari wakawa sawa, askari wakanitukana, malaya wewe, kwani uchukue mwanaume wa mtu? Umekosa wanaume wote, umekuja kutafuta mwanaume wa mwenzio, kwani usitafute mwanaume wako na wewe? Sijui maneno kibao kwa kweli. Wakawa wananitisha, wananiambia ni lazima uende jela, hii ni kosa kabisa kutembea na mume wa mtu, lazima uende jela. Kwa hiyo mimi nikawa sina jibu la kuwajibu kwa kweli, kama unavyojua siwezi kuongea chochote, nilibaki tu mpole. Nilikuwa ni sina cha kufanya kwa sababu kwanza nilikuwa nipo kama nilivyozaliwa na kila mtu alikuwa anaona utu wangu. Nilikuwa nashindwa, hakuna mtetezi mbele yangu, niko mwenyewe. Ina maana wote wananisakama mimi, hakuna mtu wa kunitetea. Ilibidi mwisho wa siku wale askari wakaniamrisha kuvaa zile nguo, vaa nguo zako, vaa nguo zako uondoke, twende kituoni. Kwa kweli ilinibidi tu nivae nguo zile ambazo zilikuwa na damu. Nikachukua nguo zangu nikavaa.
Baada ya hapo tukafungwa pingu mimi na yule mwanaume, mkono mmoja nikafungwa mimi, mkono mmoja akafungwa yule mwanaume, tukaongozwa mbele kutoka nje, kitu ambacho kimenisikitisha na kuniumiza pia. Baada ya kutoka nje, ule umati ambao nilikuwa na uhisi umejikusanya niliukuta nje. Kwa hiyo watu wote walikuwa wananiona nikiwa vile. Kwa nilikuwa napata, nazidi kupagawa, nazidi kuumia, sina cha kufanya. Kwa hiyo yani nimetoka pale nje, kwa nakumbuka ile hoteli ilikuwa karibu na watu ambao wa magereji, watu ambao wanapika pika vyakula. Kwa hiyo natoka nje tunakutana na matusi ya wamama, malaya umefumaniwa, wanaume wanatukana, kwani usitutafute sisi, kwani wanaume si tupo wengi, kwani utafute mume wa mtu? Yani maneno mengi yalikuwa yananielemea, yani kama mtu anakurushia madongo ambayo hauwezi hata kuyazuia. Tukabidi tutoke pale, wale askari wakaniuliza umekuja na gari? Nikamwambia ndio, nina gari yangu ile pale. Kwa hiyo tukaenda kwenye gari yangu, yule kaka ambaye sikujua anafanya nini ndo alikuwa anaendesha gari yangu. Wale askari wakamekaa kule nyuma na mimi na yule dada, kwa wote tupo kule nyuma. Wakati ndo ananiambia ndio hivyo tu unaenda kituoni, kila sivyo malizani na mwenzio, waandishi amani, maneno kibao. Yule mama akasema mimi sitaki kumalizana naye, aende kituoni tu, aende utajua huko huko. Yule mama akaniambiaje, wale askari wakaniambia hamna, usiseme hivyo wewe, huyu mwanamke mwenzio lililo kumkuta mwenzio hata wewe litakuja likukute siku yoyote, kwa hiyo wewe msamee tu mwenzio. Kwa akawa anamwambia basi wewe mkubaliane tu na mwanamke mwenzio myamalize, kwa sababu hata kama ni fidia akulipe ili malizane. Kwa hiyo nilichokuwa naona kama askari alikuwa anatengeneza mazingira ya mimi kutoa hela au kuwapa hela. Kwa hiyo yule dada akasema sawa, kama anataka mimi anilipe sawa, nimekubali, lakini anipe milioni 16. Nikamwambia milioni 16 kwa kweli sina. Ikabidi wamwambie yule dada. Nikamwambia mimi jamani, kama milioni 16 mimi sina, mimi hapa nilipo mimi labda niwape milioni 4. Yule dada akaanza kunitukana, milioni 4 unatembea na mume wa mtu ukitegemea kwamba utalipa milioni 4? Hiyo milioni 4 sitaki, twendeni kituoni tu. Mimi sitaki milioni 4, nakwambia wewe twendeni tu kituoni, utajua huko huko. Mimi nikawa sina la kufanya. Nikamwambia mimi hiyo hela ambayo nilikuwa nayo ndo hiyo. Kwa hiyo ikabidi tu waniambie twende kituoni. Kweli gari nilikuwa naona elekea kituoni. Kwa hiyo gari ikatoka kule mpaka Magomeni, ikapita Moroko, tukaja mpaka huku karibu na kituo cha Oysterbay, ikapaki pembeni karibu, yani ukiangalia hivi kituo kipo kwa mbali kidogo, tupo kwa nyuma. Kwa tulipokuwa pale ndo askari wakaanza kusema, dada, wanaomba yule dada malizana na mwenzio akupatie milioni 4 mmalizane. Kwenda kituoni sio sehemu nzuri, muone huruma mwanamke mwenzio. Akambembeleza. Kaambia milioni 16 kwa kweli sina. Ikabidi wamwambie yule dada. Nikamwambia mimi jamani, kama milioni 16 mimi sina, mimi hapa nilipo mimi labda niwape milioni 4. Yule dada akaanza kunitukana, milioni 4 unatembea na mume wa mtu ukitegemea kwamba utalipa milioni 4? Hiyo milioni 4 sitaki, twendeni kituoni tu. Mimi sitaki milioni 4, nakwambia wewe twendeni tu kituoni, utajua huko huko. Mimi nikawa sina la kufanya. Nikamwambia mimi hiyo hela ambayo nilikuwa nayo ndo hiyo. Kwa hiyo ikabidi tu waniambie twende kituoni. Kweli gari nilikuwa naona elekea kituoni. Kwa hiyo gari ikatoka kule mpaka Magomeni, ikapita Moroko, tukaja mpaka huku karibu na kituo cha Oysterbay, ikapaki pembeni karibu, yani ukiangalia hivi kituo kipo kwa mbali kidogo, tupo kwa nyuma. Kwa tulipokuwa pale ndo askari wakaanza kusema, dada, wanaomba yule dada malizana na mwenzio akupatie milioni 4 mmalizane. Kwenda kituoni sio sehemu nzuri, muone huruma mwanamke mwenzio. Akambembeleza. Baada ya hapo yule dada akaelewa, akasema sawa basi anipe hiyo hela ili tumalizane. Mimi nikamwambia kwa kweli sawa, nimekubali, ila hiyo milioni 4 kwa sasa hivi mimi sina, na milioni 2, kwa sababu ilinibidi nitoe hiyo hela kwa sababu ninaficha aibu yangu, kwa sababu nina mchumba yuko, nikaona nikahisi kwamba akija akaona zile picha itakuwa matatizo mengine, na pia nikaona kwamba ofisi ninayofanya mimi kazi ni taasisi ya serikali, ni benki ya serikali. Kwa nikaona kwamba ofisi yangu ikija kuona ile issue itakuwa tena ni issue nyingine, naweza nikakosa hata kazi. Kwa hiyo ilinibidi tu nikubali kutoa ile milioni 4, niwape hizi milioni 2, alafu baada ya labda kesho hivi niwaletee tena milioni 2 tumalizane. Wakaniambia sawa, sababu uoga mimi mara nyingi natembea labda milioni 1 milioni 2, kwa sababu unaweza katokea dharura kama hizo mambo ya barabarani tena, kwa hiyo huwa natembea na hela kama hivyo. Kwa hivyo niambia nikamwambia tu milioni 2 ninayo, hiyo milioni 2 tutamalizana hata kesho. Walivyokubali basi mimi nikachukua ile milioni 2 nikawapa. Wakaniambia picha hizi utakapoleta hiyo milioni 2 basi tutamalizana, tutazifuta hizi picha, Tutakuwa tumemalizana. Kwa hiyo hapo ilibidi tu niwape mie hizo hela, tukamalizana nao wakaondoka na mimi nikaondoka nyumbani. Ila kwa kweli sikulala kabisa ule usiku, kwa sababu kwa hali iliyokuwa nimetokea nayo nilishindwa kabisa kupata usingizi. Hata kula nikaa nimeshindwa. Nilipoamka asubuhi, ilipofika asubuhi nikabidi nipige simu ofisini, nikawaomba, nikamwambia naombeni, nina dharura, nilidondoka nyumbani kidogo, nimepasuka juu ya jicho, kwa hiyo naomba niende hospitali. Nikawapigia simu tuonane wapi, wakaniambia tuonane maeneo ya Sinza. Nikaelekea mpaka huko. Baada ya kufika huko nikakutana nao, nikawakabidhi milioni 2 zao. Lakini cha kushangaza, wakati nawapigia simu kuonana, bado walikuwa kama wananipigia chenga hivi, kama wajanja wajanja fulani, yaani kama wananihofia labda kuna kitu naweza nikawafanyia sijui nini. Kwa hiyo sikuwaelewa, walikuwa mara tukutane muda huu, mara tukutane muda huu, kama hawaeleweki. Lakini baada ya hapo ikabidi tu tuonane, nikawapa milioni 2 zao, na nikamwambia basi naombeni mfute hizo picha. Kweli wakazifuta, nikiwa naona mwenyewe nishuhudia hicho kitu, wamefuta picha zote. Baada ya kuwapa hela yao tukaachana hapo. Lakini baada ya kuondoka hapo sikuridhika kabisa. Nikaamua kutoka pale nikaelekea tena Oysterbay kituoni, ambao kipindi hicho alikuwa mkuu wa kituo anaitwa ikabidi niongee naye, nikamuuliza, nikamuelezea mkasa wote uliotokea. Alichonijibu akaniambia, mbona hao ni matapeli, wamekuongopea, walikuonyesha vitambulisho vya kazi yao? Nikamwambia hapana, hakuonyesha hata mmoja. Akaniambia basi hao ni matapeli ambao wapo, na wao ambao walikuwa si ni waandishi wa habari au ni wapiga picha walikuonyesha? Nikamwambia hakuna ambaye alinionyesha kitambulisho chake. Akaniambia mbona hao ni wapigaji tu, ni wajanja tu wa mjini ambao kesi zao ninazo nyingi tu na zinatokea, kwa hiyo au ni watu tu walikupangia hiyo issue wakufanyie basi. Kwa kweli alinifanya nifunguke, amenifanya nione kwamba ni kweli. Kwa hiyo alichokuja kuniambia, akaniambia basi naomba namba za huyo mkaka. Hapo ndo nikaanza sasa kuona kweli ni matapeli. Hata simu zangu zimeibiwa, na isitoshe kwenye zile kurupushani za mule ndani nilikuwa na wallet na hela kama 300,000 hivi, na pia haikuwepo, sikuiona tena na ile simu. Kwa hiyo akaja akaniambia sawa, kwa tunafanya, nikamwambia mimi ngoja niende nikarenew line alafu tujue tunafanyaje. Kwa kweli sikupoteza muda ule ule nilienda nikarenew line, nikarudi nayo pale, majina yote yalirudi na message zote zilirudi. Kwenda pale kuchukua ile namba kuipiga haikupatikana kabisa. Kitu ambacho kilizidi kunifungua kwamba ni kweli ni matapeli. Ile namba haikupatikana. Akaniambia kweli ni matapeli kama nilivyokuambia, na wale wana kikundi, mara nyingi huwa wana kikundi chao ambacho unakuta wanawake wanatumwa kwenda maofisini kutafuta kazi ili wakutane na hao watu wafanye hivyo, na wapo pia wanaume ambao wana kazi hiyo. Kwa akaniambia tu hao ni makanjanja tu wa mjini ambao wapo. Kwa hiyo nikaja nikakumbuka pia kwa yule mkaka mwenyewe alikuwa ananifuatilia zaidi ya miezi 4 5 bila kuhitaji chochote. Nikajiuliza kwa nini. Kwa hiyo nikaja hapo ndo nikaanza kufunguka sasa, hata ya nyuma yaliokuwa yanatokea nikaanza kuyakumbuka. Kwa hiyo baada ya kujua hilo nikawa tena sina la kufanya. Kwa kweli kwanza niwashukuru EFM kwa kipindi chao kizuri ambacho kinafanya tunaelimika, tunasikiza stori za watu nyingi, na wasii tu wa dada, wa mama na wasichana wote kwamba hivi vitu vipo vinatokea, kama akija kutokea basi kuwa makini kisikutokee. Na hao matapeli au wanasema makanjanja wa mjini wapo, wanafanya hivi vitu kila siku. Kwa hiyo ni kuwa makini tu kuangalia kwamba usije kakutokea, na kama kimekutokea basi endelea kuwa makini kisikutokee kingine.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi